La kombe la klabu bingwa Ulaya linaendelea hii leo huku Real Madrid akimkaribisha Shakhtar Donetsk katika dimba lake la nyumbani la Santiago Bernabeu, ambapo refa au mwamuzi wa mchezo huu ni Benoit Bastien kutokea nchini Ufaransa. Hapa wameweza kutangaza vikosi vyao vya timu zote mbili kati Real Madrid na Shakhtar Donetsk, ambapo hili ni kundi D, kundi D katika mashindano haya ya kombe la klabu bingwa Ulaya. Na nikianza na mwenyeji mgeni wa mechi hii Shakhtar Donetsk, golini anasimama Anatoli Trupin, namba 2 ni Dodo, 3 ni Ismail na 4 ni Kola, 5 ni Maron, namba 6 ni Tarasi Stefaniko, 7 ni Tete, 8 ni Alan Patrick, 9 ni Fernando, 10 ni Michael, namba 11 ni Mudrai. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Shakhtar Donetsk na mfumo wanaotumia ni 4-1-4-1. Ni mfumo wa kwenda kuzuia. Na wachezaji wa akiba yuko Yatov, yuko Vitao, yuko Christo Vitos, yuko Antonio, yuko Dentinho, yuko Maros, yuko Bondarenko, yuko Solomon, yuko Sudakov, yuko Konaupili, yuko Sikan na kocha mkuu ni Dave Zebi. Upande wa kikosi cha Real Madrid ambacho kitachoanza siku ya leo, Thibaut Courtois namba 1, 2 ni Daniel Carvajal, namba 3 ni Ferland Mendy, 4 ni David Alaba, 5 ni Eder Militao, 6 ni Casemiro, 7 ni Toni Kroos, 7 ni Lucas Vazquez, namba 8 ni Toni Kroos, 9 ni Karim Benzema, 10 ni Vinicius Junior na 11 ni Luka Modric. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Real Madrid. Mfumo wanaotumia ni 4-3-3. Wachezaji wa akiba yuko Vallejo, yuko Fernandez, yuko Hazard, yuko Asensio, yuko Marcelo, yuko Jovic, yuko Isco, yuko Camavinga, yuko Blanco na kocha mkuu ni Carlo Ancelotti. Na upande wa pili kundi D, Real Madrid anashika nafasi ya pili huku nafasi ya mwisho anashika Shakhtar Donetsk, ambapo Real Madrid amejikusanyia alama 6 huku Shakhtar amejikusanyia alama 1 pekee, michezo yote ni mitatu. FC Sheriff ndiye anaongoza kundi hili akiwa na alama 6, michezo mitatu. Inter Milan anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 4 na michezo mitatu. Kwa hiyo kundi D Madrid yeye anashika nafasi ya pili, na Shakhtar Donetsk na Real Madrid wameweza kukutana mara tano, ambapo mara tatu Real Madrid ameweza kumfunga Shakhtar Donetsk, huku mara mbili pekee Shakhtar Donetsk ameweza kumfunga Real Madrid. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina yake katika mchezo huu wa Real Madrid na Shakhtar Donetsk. Kumbuka kwamba toka wakutane timu hizi hazijawahi kutoa sare, ni zaidi ya kushinda tu na kufungwa, kushinda na kufungwa. Kwa hiyo wanafungana mara kwa mara. Na mechi ya mwisho za wote hao wawili, mechi ya mwisho katika kundi lao wameweza Shakhtar Donetsk aliweza kupoteza katika kundi hilo ameweza kupoteza kwa idadi ya magoli 5-0, ambapo Madrid ndio aliweza kumshindilia magoli hayo. Kwa hiyo tushuhudie leo bado ataendeleza ubabe wake ule ule au ni la. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu kutokea Estadio Santiago Bernabeu, uwanja wa Madrid uliko huko nchini Hispania. Hapa ni Hispania dhidi ya Ukraine. Kwa hiyo na ushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio.